Na hii ni Kick Off 3 na nipo na gazeti la Mwanaspoti hapa mkononi mwangu kuangalia yale yote ambayo yamepewa nafasi kwa ukubwa katika siku hii ya leo. Fatma Likwata niko hapa nimeungana na mtaalam Zubeiri Mkalaboko Mkalabwa.
Tupo hapa.
Ulikuwa wapi ndugu yangu?
Nipo bwana na dunia ya Mungu hii.
Eh?
Nipo na dunia ya Mungu.
Uko na dunia ya Mungu? Kwani kuna dunia ya shetani?
Mungu. Mungu ndio mwana ulimwengu wake. Huku na ulimwengu wa shetani nao.
Eh. Wote tupo kwa Mungu.
Dunia ya Mungu maana yake ni ile ya utaratibu wote, ya shetani ndio ilijikita kwenye madhira mazito.
Okay.
Hii ni dunia ya Mungu ambayo mimi nipo.
Sawa kabisa. Gazeti la Mwanaspoti, taarifa kubwa imeandikwa dabi yaliza wengi kwa hasara aliyopata Yanga Sports Club yajipanga kwenda kasi. Kesi imekuwa kubwa hii.
Imekuwa kubwa,
Sheikh, kesi imekuwa kubwa hii.
kesi kubwa maana yake Simba wametega, Yanga wanavizia. Sasa tulipofikia hapo atakuwa sahihi, kwa sababu ukiangalia hoja ya Simba kwa nini wametega na Yanga wanavizia ni katika eneo moja.
Sasa nani ambaye atakuwa sahihi?
Simba wameweka angalizo kwamba watacheza mchezo wote ambao sasa hivi utapangwa tena baada ya kuona mchezo wa kwanza kulitokea dosari. Lakini wakati huo Yanga Africans jana wametoa msimamo, na nilipata bahati kuwa sehemu ya watu ambao wakati wa mahojiano ya ana kwa ana na Ally Kamwe nilikuwa na ukaribu na eSports ya EFM chini ya Ibrahim Ambokile chuma cha Mjerumani, wakati nafanya mazungumzo na Ally Kamwe akitoa taarifa ya kamati tendaji ya Yanga Africans juu ya maazimio yao matatu, likiwemo azimio la kutaka bodi ya ligi ivunjwe, lakini wakiutangaza mchezo namba 184 kwamba wao hawataucheza tena kwenye msimamo.
Okay. Kwenye msimu huu.
Wakati huo Simba wanasema wanasubiri tangazo la mchezo. Hapo ndo nagundua Simba wametega, Yanga wanavizia. Na Yanga wanavizia wapi? Kwamba sasa hivi kwanza wanashughulika na bodi ya ligi, lakini pengine wanaweza wakachukua hatua zingine za ziada kwenda mbele. Sasa kwa hatua iliyofika ni kutegana na kuvizia. Nini ambacho kitajiri baada ya mtego? Huyu aliyekutega na yule anayekuvizia. Ndio tunagundua kwamba mazingira ya ushindani katika ligi yetu na mazingira ya hili sakata Fatma lipo katika tunaweza kusema lipo katika mzungumkuti, tunasema kizungumkuti. Uelewi nini kitakachojiri muda wote, lakini nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuonyesha ukomavu wa utatuzi wa matatizo.
Sawa. Hivi kwa haraka haraka Mkalaboko, ukiangalia baina ya pande hizi tatu, kwa maana bodi ya ligi, Simba pamoja na Yanga ambao wamesema wao hawako tayari tena kucheza mchezo. Simba ambao walisusia kucheza mchezo, bodi ya ligi ambao walihairisha mchezo. Nani ambaye ana makosa?
Makosa yako kila upande, lakini nani aliyetakiwa kuwa sahihi alikuwa ni msimamizi wa kanuni ambaye ni bodi ya ligi. Hawa wengine ni wafuata kanuni ambazo zinatakiwa zisimamiwe na msimamizi. Unajua tunazo sheria na vipo vyombo vinavyosimamia sheria utekelezaji wake. Bodi ya ligi pamoja na vilabu vyote vinatakiwa vifahamu sheria, lakini msimamizi wa sheria ndio alitakiwa aondoe dosari za kisheria. Mathalan, kipindi ambapo mgogoro umetokea, kwa mfano siku ile ambayo Fatma mechi imeahirishwa, imeahirishwa mechi, siku ile ambayo kesho yake mechi imeahirishwa, ilikuwa barua ya Simba tu, bodi ya ligi wakae haraka sana kukutana na Simba na kujaribu kuwasina kuwatafsiria kanuni, kwa sababu katika kile kipengele na ile kanuni ukiitazama, mimi nimekuwa nikifuatilia kanuni ilivyo na tofauti watu wanavyohitaji. Ile kanuni hamna mahala inasema siku, inasema angalau siku moja angalau kabla ya siku ya mchezo. Timu ifanye mazoezi angalau kabla ya siku ya mchezo. Haijasema siku moja kabla. Kwa hiyo unaweza kufanya kesho kutwa yake, juzi yake, huko nyuma, inayo muda huo. Lakini tukirudi ndani sasa, wakati imetokea dosari, ile kanuni inatoa adhabu kwa yule ambaye atasababisha dosari. Lakini mimi nadhani ingetumika hekima, ilikuwa ni kuwanasihi Simba, baada ya pale wapeleke timu uwanjani. Baada ya hapo, kwa sababu kanuni inaruhusu ndani ya saa 72, saa 24 pa kamati kuifikisha kwenye kamati ya nidhamu ya TFF, ingefanya kazi. Na ndio maana ukienda mbali kuna watu wanasema hata maombi ya Simba ya malalamiko yake hayana baraka ya kanuni. Kwa nini? Wanasema hayako katika maombi ambayo kanuni, muda wa kanuni unataka. Hao ndio watu ambao wanadadavua mambo wanavyotaka. Lakini tuondoe hivi vitu vyote. Fanya Simba wamekosea, fanya bodi wamekosea. Ni nani aliyetakiwa alete usahihi? Alikuwa ni bodi kwa niaba ya Simba, Yanga, kwa sababu kama hawa wana dosari za kikanuni zingeshughulikiwa kikanuni, lakini angalau mchezo ungechezwa pale ambapo watu wangewahi kuambiana nini kinatakiwa kufanyika. Lakini kwa bahati mbaya tumekuwa hatuangalii tatizo la usimamizi wa sheria, tunataka kukimbilia kufasiri sheria.
Okay.
Ndio shida ilikuwepo.
Ndio pale watu wanasema mtaani kwamba Simba na Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi na TFF.
Bila shaka tena umepigia mstari mkubwa mwekundu. Kwa nini zinakuwa kubwa kuliko TFF? Kwa sababu hutaki tutafsiri kanuni. Kwa sababu mpaka hapa tumeumbisha kutatua tatizo la kikanuni kwa sababu tu ya kuhofia hizi timu. Lakini kwa mfano watu wangewahi mapema, bwana, shida imetokea hivi, sawa, peleka timu uwanjani, tutashughulika, na ingetafsiriwa kweli isemwe, sio mbaya. Lakini hizi timu ukienda mbali Ukifasiri kanuni ukizigusa zinatafuta na yeye namna ya kulipiza. Maana watu wamekwenda mbali, wanasema pengine sasa hivi Young Africans labda nao wanataka kusawazisha baada ya kusikia kamati ya maadili imeshughulikia kamwe, licha kwamba hiyo taarifa haijatolewa rasmi, nao sasa wanatafuta sehemu ya kudili na bodi ya ligi. Kwa nini? Kwao hawana ina upendeleo. Lakini kwa nini tumekuwa tuna uzoefu na mwenendo wa mambo ambayo hatuwezi kusimamia tafsiri ya kanuni na utekelezaji wa kanuni mpaka tutakaposigana? Sasa ile ni shida ambayo imesababisha mgogoro.
Kwa maana inapokuja Simba na Yanga kanuni zinapindishwa.
Zinapindishwa na sasa zinapindishwa, hazisimamiwi tu
Sawa, hapa tunazungumza hasara ambazo zimepatikana baada ya mechi hiyo kuahirishwa. Zimeelezwa hasara nyingi sana na gazeti la Mwanaspoti.
no.
Wafanya biashara walijiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku hiyo wanafanya biashara pale.
Maana kuna wafanyabiashara, kuna watoa huduma, umeelewa vizuri, wamesafiri, kuna wafuata burudani,
Wafanya biashara, kuna watoa huduma, lakini pia kuna wale ambao wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali kuja hapa. Hapa kuna maskauti wawili wamesafiri kutoka Sweden kwa ajili ya kuja kumfuatilia mchezaji vipawa, na walikuwa wamemlenga zaidi Clement Mzize.
kuangalia vipawa. Haya, hasara.
Kwa hiyo wamepata hasara na wanasema wametumia zaidi ya dola 7,000 na
Wanaweza karudi tena siku nyingine, wanaona hawa babaishaji hawa, unaona.
hawezi kurudi. Na wiki iliyopita tulikuwa na mjadala mkubwa hapa kuhusiana na kwa nini mashabiki wamepungua katika mchezo wa Kariakoo Derby. Majibu ndio haya.
Hizi ndo sababu. Matukio kama haya, nani anakuja Kariakoo Derby nyingine? Nani anakuja Kariakoo Derby?
Ngumu sana.
Yaani mtu anakwenda kwenye mechi kama unaulizia ramli, vipi huko itakuwepo? Mechi itakuwepo. Kwa mara ya kwanza mechi watu wanakwenda kaa ramli unaulizia. Itakuwepo. Mimi asubuhi nampigia mzee wa Jambia, vipi kaka, naye taarifa zako zikoje? Mimi naulizwa na mimi nauliza.
Kwa hiyo ni mtabiri mzuri.
Ah, sio mtabiri, tunatabiriana, tumetabiriana siku ile. Yeye anasema ipo, namwambia hakuna. Na tumeishia huko. Kwa nini? Kwa sababu ya haya mazingira ambayo yanatufikisha. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu hatuko serious na mchezo. Mchezo wa mpira mguu ni burudani, biashara, amani na ni maisha ya watu. Sasa pale sisi tukiangalia tu kwamba kwani nini bwana, wacha wasicheze. Watu wanataka burudani, wanataka kufanya biashara, wamewatia hasara. Tumeona watu wameenda kupata gharama kubwa. Juzi tumesikia kuna mtu kapata ajali pale kwenye ile nguzo ya umeme ambayo
Amefariki.
naambiwa ule umeme unapokwenda uwanjani ile nguzo wanai overpower, wanaiongezea umeme mkubwa. Lakini sasa kama inaongezea umeme mkubwa, basi angalau zile nguzo ziwekewe uzio. Yote yametokea katika mazingira kama hayo. Nini ambacho kinaweza kufanya kimetokea ni kwa sababu ya kupuuza. Lakini liko jambo ambalo halipendezi kabisa. Naweza nikasema wamepunguza mchuzi, wameongeza chumvi. Hawajaomba radhi bodi kufuatia haya yote, hawajaomba radhi kando na taarifa yao kuahirisha mechi. Hawajaomba radhi kwa wadau wa mpira. Hawakuomba radhi baada ya sakata kuanza. Unajua kitu kingine Fatma ambacho kilileta shida ni siku ile usiku wa Simba kutoa taarifa na asubuhi bodi wakaposti kwenye peji yao mechi inaendelea. Mpaka wamechemka, baadaye ndo wanaposti wameahirisha. Maana yake walikuwa wanafanya vikao na Simba sio Yanga. Na ndio maana Yanga nao wakapeleka timu uwanjani. Kwa nini? Ndio tunarudi pale pale, wanaziogopa hizi timu kubwa ama wanahofiana. Kwa nini? Kwenye bodi, kwenye kamati ya bodi mule wajumbe wengi wanatoa siri za vikao, inaweza ikawa sawa. Kwa sababu gani? Kwa nini taarifa walioitoa Simba ya moja kwa moja ikakinzana na taarifa ya bodi ya asubuhi, baadaye ikafanana na ya Simba mchana, alafu taarifa iliyotoa na bodi ya asubuhi ilifanana na taarifa ya Yanga? Unaona shida inapokuja.
Kwa hiyo unataka kusemaje hapo Mkalaboko?
Nataka kusema kwenye bodi mule ni kama karai la kuchomea vitumbua, hiki kimeiva, hiki kingine kibichi, hiki, yani watu hawafanyi kwa coordination. Umeelewa vizuri? Yani hakuna ujumuifu wa utendaji. Ndio kitu ambacho kinatupelekea kwenye bodi tunakwenda hivi, kwa sababu wao ndio watu wa mwisho wa kufuatilia procedure. Wange ile proceeding iko pale, wangejua tunafanyaje. Kwa sababu kama umeambiwa huko kuna rabsha, na wewe watu wote wale ni watu wako, mnasimamia kanuni, si mnakaa mnaambizana. Lakini shida imeanzia hapo. Lakini rudi kwenye taarifa ya bodi, wanasema walinzi wakishirikiana na makomando. Yaani kuna watu wengine walikuwa wanakwamisha mchezo wakishirikiana nao wanaosemekana makomando wa Yanga. Kwa kuna watu wakishirikiana. Yaani kuna watu wengine wamekwamisha mchezo. Sasa watu wengine ni nani? Unaweza kukuta ni ile timu ya meneja uwanja ambao pale wanakuwa na kazi zingine pale. Unaweza ukienda bila taarifa mechi kuanza kesho yake, pengine watu wanafunga yale maskrini ya pembeni kuhakikisha kwamba wadhamini wanapatikana, lakini wakishirikiana na makomando wa Yanga, maana yake hata watu waliohusika kwenye changamoto ya kukwamisha ule mchezo wakati wa mwanzo ulikuwa wao. Lakini ni nani ambaye alitakiwa awe anasema kwa usahihi? Alikuwa ni mechi coordinator na timu yake. Sasa ukirudi kote huko huku utasema Yanga wana mapungufu yao, lakini bodi nao mapungufu yao yapo kwenye kusimamia taratibu, na ndiko tunakoleta huu ubabe kwamba Simba na Yanga zinaogopwa. Hizi haziogopwi, hazielekezwi kwenye kanuni. Matokeo yake watu wanafanya mambo kwa hisia
Sawa, na hasara ni nyingi sana ukiangalia pia watu wa vibanda umiza wanasema wamepata hasara, walikuwa washafanya maandalizi yao makubwa Lakini kwa wale ambao wenye haki ya kurusha matangazo Azam, na walitoa taarifa pia kwamba wamepata hasara kubwa sana, promotion, wamezunguka katika vyombo mbalimbali vya habari,
tele mno. Wamepata hasara kubwa. Ndio nimesikitika. Kuna watu wamelipwa per diem, wamepelekwa pale na media zao wakafanya kazi, kazi iliyoenda kuwapeleka haikufanyika.
ndio
Lakini nilikoguswa tofauti, naona Azam wanatangaza hasara na kuomba radhi wadhamini wao, lakini bodi hawajadili kabisa na hii kuiona kama hasara. Wakumbuke Azam wana partnership nao kwenye mkataba wa haki za matangazo, lakini wapo NBC ambao wao wanatangaza na bodi kwenye ligi, hata wamekosa mileage. Kwa hiyo kuto kuomba radhi ni jambo lingine ambalo linatufikirisha bodi userious yao ikoje. Lakini bodi ni chombo kilichoundwa ambacho pembeni ndio wako TFF wakubwa. Kwa kabla ya kuonyesha vile TFF ni hawa waliopewa mamlaka ya kuentertain hivi vitu wanaviendaje?
Kusimamia ligi
Ndio maana mimi ukiniambia hili jambo limeshindikana nitasema hapana, nasubiri urejeo wa Rais Karia kutoka Cairo.
Misri, yes.
Yeye mwenye mpira wake na hawa wenzake watafanya nini? Sidhani kama iliko nje ya uwezo wa Rais Karia, wala alihitaji nguvu ya mtu mwingine. Liko ndani ya uwezo wake kukaa na hiki chombo chao ambacho kimejengwa na vilabu, kinachoonekana vilabu kimevigawa, vilabu havina imani, kimevigawa, hususan Young Africans na msimamo wao. Nadhani mwenye mpira wake anayo nafasi ya kushauri nini kinajiri, lakini hili sakata tunasema ni aibu ya taifa kwenye soka.
Kuna wale akina Wilson Oruma wameaga kabisa nyumbani kwamba leo hii nenda kwenye mechi inaisha usiku, sirudi nyumbani.
Usiku sirudi tena nyumbani. Unasema nimerudi, nimechelewa kurudi kwa sababu ya kubishana.
Eh?
Nimechelewa kurudi, tulikuwa tunabishana uwanjani.
Haiepukiki.
Pukiki, nimechelewa kurudi kwa sababu ya ubishi, tumelipa nauli zetu.
Mechi imeahirishwa mchana shehe.
Tumechukua tunabishana uwanjani.
Eh?
Sababu mechi imeahirishwa mchana, Young Africans walipeleka timu.
Watu walishaaga makwao kwamba bwana, mechi saa 1:15 nitachelewa kutoka usiku, kwa hiyo leo sitarudi nyumbani.
Sasa unasema umechelewa kwa sababu gani? Tulikuwa tunabishana. Sababu mpaka sasa hivi nchi inabishana.
Mkalaboko mpaka sasa hivi bado wanaendelea kubishana.
Nchi tunabishana. Mpaka sasa hivi tunachambua vifungu, wote wana sheria mwaka huu.
Simba dhidi ya TMA, mechi ipo, mechi ya kombe la shirikisho hapa nyumbani Tanzania, saa 10 kamili katika uwanja wa KMC Complex, kwa sababu baada ya taarifa ile kutoka Simba kwamba hawatocheza mchezo huo, na wakasema hawatocheza mchezo mwingine wowote hadi haki ipatikane. Kwa hiyo hii mechi ipo pale pale kama kawaida, kama dawa.
Ipo.
Na walichokifanya bodi ya ligi ni kucement uamuzi wa Simba
Kwa maana kama wameupa baraka, wamebariki kwa maana kwa yale maoni ya kwa nadhani tu kwa sababu ya namna ambavyo ilivyokuwa.
kwamba tutacheza na mechi hakuna. Wamebariki.
Unajua ukiwa unatafuta haki wakati mwingine kwa huko Afrika unaonekana mchonganishi. Na kwa sababu kila klabu ilikuwa inatafuta haki. Sasa kama itatoa maamuzi yatatoka kwa kulala upande mmoja, inaweza kaonekana kama uchonganishi au amependelea, lakini kwa sababu ya hii dhana ya haki. Ndio maana nikasema bodi ingekuwa imefanya maamuzi yote haya isingeonekana kama ile upande wa Simba au la.
Sawa, hivi Mkalaboko, ukipewa nafasi ya kufanya maamuzi kutokana na hii situation iliyotokea, ungekuja na maamuzi gani?
Kwenye bodi ya ligi.
Wewe ndio umepewa nafasi ya kufanya maamuzi.
Nifanye yani mimi ndo ningekuwa kwenye situation
Maamuzi gani ambayo ungeyafanya?
baada ya tukio hili.
Yes, na situation zote umezifahamu.
Nikishajiridhisha, unajua kwa sababu bado taarifa ya uchunguzi hatujaipata, lakini nikishajiridhisha kuna kasoro, kwanza lazima tuweke chanzo cha tatizo ni nini. Kama kuna watu wanatakiwa kuwajibishwa, watawajibika.
Si pale wameshasema bodi ya ligi kwamba hawakutoa taarifa Simba, kwa hiyo wale wasimamizi hawakuwa na taarifa yoyote.
Watawajibishwa. Yani kwanza ni kupata taarifa ya uchunguzi. Mahala ambako mtu alitakiwa kuwajibika hajawajibika, tunamwajibisha. Kuanzia kule chini mpaka juu. Na hapo huwezi kutenga maafisa wa bodi. Kwa sababu kulikuwa na match coordinator ambao ni mratibu wa mechi, watu wa usalama ambao ndio kazi yao ilikuwa pamoja na mambo kama haya.
Sasa wote hawakuwa na taarifa kwamba timu inakuja uwanjani kufanya mazoezi.
Ndio maana yake hawajui jukumu lao, hawakuwajibika.
Hawajawajibika vipi hawakupewa taarifa?
Taarifa na nani wape?
Si wapewa na Simba?
Utaratibu uko wazi tu. Baada ya kuonekana Simba hajatoa taarifa, sasa si wako field. Kanuni inasemaje? Hawatakiwi kucheza? Hawatakiwi kufanya mazoezi? Si wanatakiwa? Nendeni mkarescue situation. Muiweke ile scenario vipi? Jamani, sawa taarifa imechelewa, lakini kimazingira kanuni inasemaje? Ndio itakuwa hivyo tu. Pale ni kurudi jamani moja, au kama imekwama basi leteni timu uwanjani. Sababu utakuniambia Simba kutoka kufanya mazoezi nusu saa hawezi kucheza kesho? Hapana. Swala lilikuwa watu wa rescue situation. Simba wamekuja bila taarifa. Japo kanuni inajulikana wanatakiwa waende. Si ndio? Sasa imetokea situation kama hiyo, nendeni mkai rescue. Bwana jamani, kama kumetokea hivi hivi inawezekana nenda wafanye mazoezi. Au bwana mazingira haya sio rafiki, zungumzeni nao mjue nini kinafanyika. Ambao ingeenda bwana tumezuia, tutarudi kwenye kanuni. Kama mmezuia na hawa, tutatafuta ni watu wao kwa ushahidi tufanye. Ilikuwa hilo tu. Lakini kwa sasa hivi baada ya taarifa ya uchunguzi, facts zikipatikana, ambaye hakuwajibika kwenye nafasi yake hapo, huwezi kumwacha match coordinator, Huwezi kuacha na hawa watu wengine, watu wa usalama, kwa sababu usalama ni kabla ya tukio na baada ya tukio. Sasa mambo haya yanatokea kote kuhatarisha usalama, kwa sababu pale assume sasa watu wangekuwa wamepasuliana magari, mawe, wamepigana, unafikiri tungekuwa na usalama?
Huku nyuma Mwanaspoti ameandika mabingwa Ulaya, ubishi wote unamalizwa hii leo katika mechi za pili, mechi za mkondo wa pili tunasema, kuhakikisha kujua nani ambaye anasonga mbele na nani ambaye anaaga bye bye.
Mkondo wa pili leo. Namna nani anakwama.
Wanasema baba Jeni bye bye.
Bye bye.
Michezo hiyo tutaitazama katika preview na kuangalia pengine dakika 90 nini ambacho kinakwenda kutokea katika mechi hizi. Real vipi, unaipa nafasi gani? Maana naona El Cholo ile mechi naona inaanza upya kabisa.
Real wameanza mechi inaanza upya ya Real ambayo mwanzo ilishinda goli 2-1. Nadhani mechi ya leo inaweza kuwa ngumu zaidi.
Kama vipi wapewe tu. Na hapa anazungumziwa Liverpool ambaye ni kinara katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya England akiwa amempita anayekamata nafasi ya pili Arsenal kwa pointi 15, my friend.
Arsenal alikuwa anamfukuza Liverpool, kabadili njia. Aendi anakwenda Liverpool, anaenda njia yake.
Baadaye kwenda juu anashuka chini.
Anashuka chini.
Ila walitutesa watu, nakumbuka na ile wale matembo wako juu kabisa, kwa kwambia kileleni kuna baridi.
Umekwenda mbio, amebadili njia. Yaani Arsenal akiwa anamfukuza mtu usimgarantii, anabadili njia. Mtu anakwenda huku, anaanza kupita huku. Miaka yote ndio rekodi ya Arsenal kubadili njia. Sasa hiyo ndio shida.
Maji na mafuta.
Maji na mafuta anajitenga. Ndicho ambacho kinaonyesha Arsenal tofauti kubwa. Hawajawahi kumfukuza mtu moja kwa moja. Lazima watabadili njia tu.
Wanasema mbio zao hazifiki mwisho.
Usha ukingoni. Mbio za sakafuni.
Haziishi mbio za sakafuni.
Arsenal ana mbio za sakafuni.
Do.
Mbio nyingi lakini haifiki kwenye kituo ambacho ulikusudiwa.
Hatari sana.
Ndio hiyo shida ambayo tunaiona.
Bora mtu ujulikane kabisa kwamba mimi sina mbio.
Mbio sina mbio basi nazidiwa spidi, lakini unajifanya unaanza na watu vizuri, alafu kadiri mnavyokwenda wewe unabadili njia.
Pumzi inakata.
Pumzi inakata, na sio pumzi inakata, unakatikiwa. Maana bora pumzi ikate, pumzi unakatikiwa. Unakatikiwa pumzi hao.
Mataji 19 ya EPL ambayo Liverpool imetwaa ikifukuzia Manchester United ambayo ina mataji 20. Naona wanaenda kutufikia bwana. Hii ni wapewe tu, kama vipi wapewe tu, mimi nasema wapewe.
Wanakuja wapewe. Na jana wamesaini kandarasi kubwa sana na Adidas ambao walifanya mwaka 85 mpaka 96, 96 wakaishia 2012, wamerudia jana kwa mkataba wa euro milioni 60 wakifuata chini ya Manchester United ambao nao walisaini kandarasi kama hiyo mwaka 2003 yenye thamani ya euro milioni 90.
Ndio.
Kwa hiyo Liverpool inakuwa ni timu ya pili kusaini kandarasi ya jezi na kampuni ya Adidas ambao waliwahi kuivaa miaka ya nyuma huko.
Sawa, acha sisi tuhitimisha hivyo Kick Off 3. Tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti hapa, tumeangalia kwa kina na uzuri zaidi yale yote ambayo yamepewa nafasi kwa siku ya leo. Endelea kuwa nasi, tuko hapa hadi 9.